Ukiwakilishwa na jopo la mawakili watatu ukiongozwa na Harrison Ndusepo. Mashtaka yanayowakabili watuhumiwa wote wanne ni pamoja na kujipatia bidhaa isivyo halali, ambapo washtakiwa wote wanne Juni 30 katika eneo la Chang'ombe wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, askari polisi waliwakuta watuhumiwa hao na bunda 35 za vitambaa vya kutengeneza sare za jeshi la wananchi JWTZ zenye thamani ya shilingi milioni 192.5 isivyo halali. Katika shtaka lingine, watuhumiwa wote kukutwa na bunda 8 za vitambaa vya kutengeneza sare za jeshi la wananchi JWTZ vyenye thamani ya shilingi milioni 44 kinyume na sheria katika maeneo hayo hayo ya Chang'ombe, huku katika shtaka lingine ni kukutwa na mihuri ya jeshi la JWTZ kinyume na sheria. Shtaka lingine linalowakabili watuhumiwa hao ni kukutwa na mali inayodhaniwa kuwa imepatikana isivyo halali, ambapo Julai 1 mwaka huu maeneo ya Chang'ombe A watuhumiwa hao walikutwa na namba za magari zenye usajili SU 383 iliyopatikana isivyo halali. Baada ya mahakama kusoma mashtaka hayo, upande wa washtakiwa hawakutakiwa kujibu mashtaka kwa kuwa wanashtakiwa chini ya sheria ya uhujumu uchumi na sheria ya usalama wa taifa. Upande wa mashtaka uliwasilisha hati ya kupinga dhamana kwa madai kuwa kwa kufanya hivyo kunaweza kuathiri usalama na maslahi ya nchi. Kwa mujibu wa shtaka la kwanza na la pili, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu haina mamlaka ya kushughulika na dhamana, ambapo upande wa utetezi umesema kuwa kuwanyima dhamana washtakiwa siyo haki. Baada ya pande zote mbili kupingana vikali, hakimu amesema hawezi kuzungumzia chochote juu ya swala hilo, hivyo kesi hiyo imepangwa kutajwa tena Julai 19 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Tubakie na taarifa za mahakamani ambapo sasa mmiliki wa shule ya Lucky Vincent ya jijini Arusha, Innocent Mushi, anayekabiliwa na makosa ya usalama barabarani ikiwemo kusafirisha watoto bila ya kuwa na vibali muhimu, atasomewa hoja za awali za kesi inayomkabili Julai 26 mwaka huu. Hatua hii inakuja baada ya kukamilika kwa upelelezi wa kesi hiyo ambao wakili wa serikali Alice Mtenga ameieleza mahakama kuwa jalada la upelelezi wa kesi hiyo limekwisha kamilika na wanaomba tarehe ya washtakiwa kuwasomea hoja za awali. Hakimu Jasmine Abdul baada ya kusikiliza hoja hiyo alikubaliana na upande wa mashtaka na kupanga tarehe 26 ya mwezi huu. Mtuhumiwa huyo pamoja na mwalimu mkuu msaidizi Longino Nkana wanakabiliwa na mashtaka manne ya kusafirisha abiria bila kuwa na leseni ya usafirishaji, kutumia gari bila ya kuwa na leseni ya barabara, kushindwa kuingia mkataba na aliyekuwa dereva wa gari hiyo, pamoja na kusafirisha abiria zaidi ya 13 kinyume cha sheria.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji ya EWURA imesema kushuka kwa bei ya mafuta mwezi huu wa Julai kumesababishwa na utaratibu wa uagizaji wa mafuta wa pamoja unaofanywa nchini. Meneja uhusiano wa EWURA Titus Kaguo amesema bei ya mafuta imekuwa ikibadilika kutokana na sababu mbalimbali, lakini amewatoa hofu wa Tanzania kwamba nyongeza ya tozo ya shilingi 40 haiwezi ikawa sababu ya kupanda kwa bei. Nurdin Selemani amezungumza na Kaguo na kwanza akitaka kujua